Mimi nakuita Mama Samia ni mwokozi wangu. Kweli huyu mtoto anateseka.
Wakati kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ikiahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya ameonekana akiangua kilio mahakamani, huku mawakili wake wakihoji upande wa mashtaka kueleza walipo washtakiwa namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5 kutokana na kuwepo kwenye hati ya mashtaka. Sabaya na wenzake wanne walikamatwa na kufikishwa mahakamani hapo Juni mosi 2022 wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo uhujumu uchumi wa shilingi milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Alex Swai. Septemba 6, 2022, mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro iliwaachia huru washtakiwa wanne akiwemo Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya, Antero Asei baada ya kukiri kutenda makosa ya uhujumu uchumi, ambapo mahakama hiyo iliwatia hatiani na kuamuru kulipa kila mmoja shilingi 50,000 na fidia shilingi milioni 1 kwa kila mmoja kwa tukio la mhanga ambaye alifanyiwa tukio hilo anayefahamika kwa jina la Alex Swai. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo hadi Septemba 26, 2022, Sabaya alisimama kwa muda wa dakika 2 huku akitokwa na machozi, ambapo baadhi ya ndugu waliokuwepo mahakamani hapo walitokwa na machozi wakiangua kilio, huku akiomba serikali kumwachia huru Sabaya kwa kuwa ameshapata funzo la kutosha. Hata hivyo, Sabaya alifikishwa mahakamani hapo mwenyewe hii leo bila washtakiwa wengine wanne, ambapo wakili upande wa utetezi Helen Mahuna aliutaka upande wa mashtaka kueleza washtakiwa wengine walipo kutokana na kwamba hati ya mashtaka ni ile ile na washtakiwa bado ni wale wale watano. Hata hivyo, wakili wa upande wa mashtaka Sabitina Mcharo alieleza mahakama hiyo kuwa Septemba 3 mwaka huu washtakiwa namba 2, 3, 4 na namba 5 waliomba kufanya makubaliano na mwendesha mashtaka wa serikali DPP wa kulipa kwa mujibu wa sheria, ambapo upande wa mashtaka waliridhia na kufanya hivyo. Hata hivyo, wakili Mahuna amesema kuwa wameridhika na majibu hayo ya kwamba washtakiwa namba 2, 3, 4 na namba 5 wako huru, huku akisema bado wana malalamiko kuhusu kuchelewa kwa upelelezi wa kesi hiyo. Hata hivyo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Salome Mshasha amesema upande wa utetezi kudai mahakama inaendeshwa na DPP sio kweli na kwamba mahakama hiyo inaongozwa na mahakimu na kwamba hakuna ubishi kwamba kulikuwa na makubaliano ya malipo baina ya ofisi ya DPP na upande wa mashtaka na kwamba mahakama iliwatia hatiani na walipewa amri ya kulipa faini na fidia na walifanya hivyo. Hata hivyo, hakimu Mshasha ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 26, 2022 ambapo kesi hiyo itakuja mahakamani kwa ajili ya kutajwa. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.